Asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, na mimi naomba kuchangia katika kifungu chako namba 5 au mzizi namba 5 ambao ulizungumzia suala la upatikanaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini upatikanaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama ulivyotueleza, upatikanaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano maana yake atapata kura kwa upande wa Tanganyika kwake itakuwa zinatosheleza. Kwa hiyo natoa ushauri kwangu, ushauri Katiba ya Zanzibar iandae utaratibu wa kifungu maalum ambacho kitaweka Rais wa Jamhuri ya Muungano hawezi kutangazwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano isipokuwa apate theluthi mbili ya kura za Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni katika historia ambayo umetueleza Mheshimiwa Jussa dhidi ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tatizo lililopo hivi sasa kwa upande wa wenzetu wa Tanganyika, kwa sababu wao wanajifahamu kuwa ni Watanzania, hawataki kujifahamu kuwa wao ni Watanganyika. Na kwa yale mambo ambayo kwa si ya muungano, ushauri na mapendekezo na swali, kuna haja kwa upande wa yale mambo yaliyokuwa si ya muungano kwa upande wa Tanganyika, wanatakiwa waandike mfano Wizara ya Kilimo ya Jamhuri ya Wizara ya Kilimo ya Tanganyika, wasitumie neno Wizara ya Kilimo ya Jamhuri ya Muungano, watumie Wizara ya Kilimo ya Tanganyika, kwa sababu kuendelea kutumia Tanzania kwa yale mambo yaliyokuwa si ya muungano, ndio hivi sasa vijana wa upande wa Tanganyika wanaamini wao ni Watanzania kwa ujumla. Kama sisi Zanzibar, yale mambo yaliyokuwa si ya muungano tunatumia Wizara ya Maliasili Zanzibar, na wenzetu watumie Wizara ya Mambo ya Asili Tanganyika, ili kuifanya historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ibakie kwa nchi mbili zilizoungana kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar.
Asante.
Naomba yatumike maneno hayo. Asante.
Asante.
Shukuru waandaaji wa kongamano, niwapongeze jumuiya au ngome ya vijana. Jina langu naitwa Omar Musa Makame, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Kwanza naunga mkono kuweko na serikali tatu, lakini jambo la pili ni kwa Profesa Jussa juu ya swala zima la darasa la itikadi. Darasa la itikadi wanalolifanya ndugu zetu wa CCM ni jambo muhimu sana, na kwa upande wetu ACT tuwe na darasa la itikadi, kwa sababu uwepo wa darasa la itikadi ndio kuwajenga wanachama kujua uhalisia ukoje. Kwa hivyo darasa la itikadi, Mheshimiwa Jussa au Profesa Jussa, na kwa upande wetu liwepo. Jambo la tatu ni kwamba katika ulimwengu au katika nchi yoyote kuna muhimili wa mahakama ambao ndio muhimili wa kupata haki. Nini utatuzi wa muungano kupitia mahakama? Ni mahakama gani? Mahakama ipi ambayo itaweza kusikiliza na kupatikana utatuzi wa muungano? Na kuja la mwisho kabisa ambalo mwenyekiti wetu alizungumzia swala zima la vituko na vichekesho. Na mimi naongezea kimoja katika vituko na vichekesho. Nchi mbili chama kimoja ni tatizo ambalo hili ndilo lililowafanya CCM na linalowafanya kuwa ni kikwazo katika bunge la katiba. Na laiti ingelikuwa ni wanasimamia katiba tu ya nchi, basi naamini wangeungana na wewe mwenyekiti, lakini kwa kuwa nchi mbili chama kimoja, hili ni tatizo. Asante sana.
Asante sana Sheikh Omar, tunakushukuru kwa maoni yako na mapendekezo yako. Sasa turudi kwa huyu ambaye alikuwa amesimama mwanzo hapa. Okay, sawa, ngoja samahani kidogo. Hebu mpe huyu mwanadada hapa. Tunapata wanawake kwanza. Naam.
Asante. Asante sana kwa kupata hii fursa. Kwa jina naitwa Salma Mbarku Abdallah, ni mwanachama wa ACT Wazalendo, natokea mkoa wa Magharibi B, na pia vile vile ni katibu idara ya fedha Ngome ya Vijana Taifa, pia ni naibu waziri wa Bunge.
Vijana, kazi na ajira katika wizara, katika Baraza Kivuli.
Uliza swali.
Paliponigusa ni katika mzizi wa 6 ambapo ni matumizi ya rasilimali ya Muungano na kipengele ni ajira katika taasisi. Ajira katika taasisi ni moja miongoni mwa changamoto ambazo tunazipata Wazanzibari. Tumeona kuwa ajira zinazotoka katika taasisi za Muungano zinakuja kiupendeleo zaidi. Kwa mfano, katika vikosi, uhamiaji wanatoa ajira kwa siri, na pia upande wa Zanzibar zinatoka kidogo, na wizara mbalimbali zinakuja hivyo hivyo. Ushauri wangu au ombi langu kwa viongozi wa ACT Wazalendo ni kulisimamia kidete swala hili kwa kuliongelea pamoja na kuchukua hatua ambazo zinaweza kuliondoa tatizo hili. Asante.
Asante sana, tunakushukuru sana. Tunakushukuru. Haya, sasa mrudie huyo, alafu tunamalizia. Haya, huku hatujatoa mtu. Haya, hapa kwanza amalize huyu, alafu tunarudi huyo. Amalize huyu, alafu tunarudi huyo wa mwisho wa tano, tutakuwa tumemaliza, tunapata majibu na ufafanuzi. Asante sana.
Asalamu alaikum. Haya, kwanza na mimi nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuuliza swali. Swali langu mimi ni moja tu. Ikiwa tunaelekea uchaguzi mwaka 2025 na uchaguzi ambao una base katika kuleta mabadiliko, na nilikuwa natizama katika vyama viwili hizi sera zake huwa nafuatilia, na katika chama hiki cha ACT Wazalendo ni kwamba ni chama ambacho kina dhamiria kuleta mabadiliko kwa mwaka huo, ambapo tayari pengine tutakuwa tutaingia katika mkondo huo. Sasa swali langu liko hivi: ikiwa moja kati ya vipaumbele vya chama hiki kwamba ni kuhakikisha kwamba Zanzibar tunaingia katika mamlaka kamili, hilo ni jambo ambalo kipaumbele kikubwa, na katika kufuatilia kwangu ndicho kipaumbele cha chama hiki ACT Wazalendo. Sasa ikiwa sisi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni nchi ambayo ni Tanzania, imo ndani ya mamlaka ambayo yanajulikana kidunia, na sisi tunaelekea katika uchaguzi mkuu ili tutakaposhinda tuingie katika mamlaka. Sasa swali langu liko hapa, tutatekeleza vipi mamlaka kamili hali ya kuwa tupo ndani ya nchi ambayo ina mamlaka kamili na yanajulikana kidunia? Sasa mimi naamini kwamba tunaweza tukafanikiwa hivyo. Swali langu ni kwamba tutafanya vipi mpaka mamlaka kamili yatapatikana kwa hapa Zanzibar mbele ya watu ambao tayari wao wenyewe wana mamlaka tokea mwaka 1964? Hilo ni swali langu, asante.
Asante, tunakushukuru. Samani, jina lako nani? Hatujalishika vizuri. Tafadhali tunaomba minong'ono ipungue. Karibu.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Omar Juma Mustafa, ni mwenyekiti wa vijana jimbo la Fuoni. Mimi nina maoni matatu, mawazo kuelekea mustakabali wa muungano. Kwanza, Profesa Jussa hapa alieleza kuhusu namna ya muungano ulivyokuwa kiuhalisia, kwamba tukija katika nadharia ya kimkataba, katika under contract, hatuoni muungano kwa maelezo ambayo kaeleza Profesa Jussa, kwa sababu miongoni mwa elementi za mkataba ni ridhaa, tena ridhaa ya huru kabisa. Sasa tukimwangalia almarhumu Karume, kuna enforcement ambazo kalazimishwa kuingia mkataba. Hapa hapana mkataba kimuungano kwa mujibu wa sheria mkataba, na sheria hiyo inafanya kazi mote Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Lakini pia tukiangalia illegality ya mkataba kwa mujibu wa mkataba wa muungano na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, legality ya mkataba haionekani kwa sababu katiba yenyewe imeeleza matakwa ya muungano. Kazitaja Profesa Jussa hapa kuhusiana na masuala ya article, amezitaja hapa. Hasa zile article zimeenda kuonyesha namna gani muungano uwe, lakini huoni ule muungano kufanyika katika mazingira ya kikatiba sasa hivi. Hasa hapa pia enda kuonyesha kwamba huu mkataba wa muungano basi pia umekiukwa kwa mafunzo ambayo umetupa nyinyi.
Lakini pia mimi ningekuwa na wazo mawili katika haya. La kwanza, tuangalie enforcement of law, kwamba tukitaka muungano ili uwe muungano, kwa sababu ACT Wazalendo ndugu zangu hauna dhamira ya kuvunja muungano, kwa sababu muungano kiuhalisia pia umeshazaa matunda ambao kuna watu ambao kutoka Tanzania Zanzibar, Tanzania Mainland ndio ambao wameungana wamezaa. Hasa muungano kuvunjika ni ngumu, lakini kwamba kuna mazingira ambayo haki za muungano ili zipatikane,
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu tafadhali. Malizia.
participation ya watu, kwamba viongozi, tukiangalia muungano ule hatuoni viongozi wa Zanzibar ambao kuna sheria rasmi ambayo sheria labda ya mawaziri au katiba ambayo inalazimisha kwamba wale watu wawe katika mipaka ya muungano. Tukiangalia leo hata katika lile bunge tunamwangalia spika wa bunge anatoka wapi? Naibu spika wa bunge anatoka wapi? Leo katika bunge la Jamhuri ya Muungano kuna anaingia waziri mkuu, lakini sisi tuna makamu wa pili wa rais ambaye ni kama anaitwa waziri mkuu, lakini hatumuoni katika mazingira ya bunge la Jamhuri ya Muungano.
Malizia, una sekunde 10.
Muda hautoshi, lakini pia wazo langu la mwisho, ili muungano uwe, twende katika nadharia ambayo mwenyekiti hapa amezungumza, serikali tatu. Leo tunamuona rais wa Zanzibar, tunazungumza kuna muungano, lakini rais wa Tanganyika kwa wapi? Hakuna rais wa Tanganyika. Sasa ili muungano uwepo, lazima tuwe na viongozi ambao wanakwenda kusimamia masuala ya muungano kama masuala ya muungano.
Tunakushukuru, asante sana.
Lakini ukiyahesabu hata kwa sisi tusiojua hesabu, haya mambo yanafika 40. Sasa jambo hili la pamoja, si kwamba hawa washirika wa muungano mnapotaka jambo lolote mnapotaka kuliendesha la serikali, kitu cha mwanzo mnafanyaje? Mnalitungia sera. Mshawahi kusikia jamani? Najua wengi mnasikia, wengi mnajua kwamba jambo la serikali, ndio maana tutasikia kuna sera sijui ya mazingira, sijui kuna sera kitu gani, kwa sababu jambo ukitaka kuendesha jambo la serikali, kitu cha mwanzo unatunga sera, yani policy. Vipi jambo hili tuliendeshe? Hii sera ndio inakuwa ni dira yako. Sera ndio inazaa sharia. Ukishakutunga sera ndio unakuja kutunga sasa nini? Sharia. Sasa suala ni kwamba hili jambo letu pamoja, tunataka kutunga dira, tunataka kutunga sera. Je, Zanzibar inashiriki au haishiriki? Ina sauti au haina sauti? Jibu ni kwamba Zanzibar haina sauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu watunga sera ni baraza la mawaziri, na kwa mujibu chini ya article za Union zilisema Zanzibar ina haki ya kutoa watu wake. Rais wa muungano atachagua baadhi ya watu kutoka Zanzibar kuwa mawaziri na maofisa ndani ya serikali ya muungano. Alilazimika, alilazimishwa. Chini ya katiba hii sasa halazimiki, halazimishwi, inategemea mwenyewe anavyopenda. Na sote ni mashahidi. Mwaka 2020 hapa Magufuli marehemu alipoteua baraza lake la mwanzo la mawaziri la awamu ya 5 mara ya pili, hakukuwa na mtu hata mmoja kutoka Zanzibar kuwa waziri. Kweli si kweli? Maana hiyo ni jeuri ya kupindukia, kwamba hakukuwa na mwakilishi hata mmoja. Walikuweko naibu waziri. Naibu waziri sio waziri. Sasa ikiwa huna wa kukuwakilisha, anaingia kule ni rais wa Zanzibar kama mjumbe. Na kanuni ya ndani ya baraza la mawaziri ni kwamba wengi wape, usipokubaliana nalo wewe labda ujiuzulu. Sasa kama hamna utaratibu wa kuwakilishwa, Mnapata wapi pa kutunga sera? Na ndio maana huyu Bomani huyu kwenye ripoti yake alipendekeza, asema huu sio utaratibu mzuri, unainyima Zanzibar fursa ya kushiriki katika kuamua mambo ya muungano. Na alipendekeza kiundwe chombo kinachoitwa Baraza la Taifa. Hili Baraza la Taifa, yani Council of State, ndio liamue mambo ya sera ya muungano na ijadili mambo ya muungano. Sasa la kuwa rais wa Zanzibar atolewe asiwe makamu wa rais lilikubaliwa, lakini la kuunda chombo kitakachoipa haki ya Zanzibar kushiriki, hili lilikataliwa, halikuchukuliwa. Sasa mwenye ubavu aung'oe mzizi huu wa fitina katika muungano. Sasa maana yake ni nini? Kwamba mambo ya kisera, mambo ya msingi yanawekewa sera, mambo ya pamoja yanawekewa sera na upande mmoja bila ya ushiriki wa Zanzibar. Zanzibar inavyofanyika sasa hivi ni kutoa maoni, sio kuwa na sauti. Kitu hichi kusema kweli, wanasema Waswahili ni matusi msikitini. Kama kweli ni jambo lenu pamoja, huna sauti, unahitaji hilo ni jambo la muungano. Vijana mpo? Na yasema haya kwa nini? Nimechagua haya kwa nini? Kwa sababu vijana na sisi wengi tumeingia kwenye mkumbo, tukiulizwa matatizo ya muungano tunasema hatupati ajira, hatuchaguliwi mabalozi, hayo madogo madogo haya tunayosema, haya ndiyo msingi, na wewe haya ndiyo yatakayowashinda mpaka niseme kiama labda kitakuja, kwa sababu msingi wa muungano upo katika kudhibiti. Jambo jingine, mzizi mwingine wa nne. Mzizi wa ngapi? Tuendelee. Mzizi mwingine wa nne wa ajabu kupita kiasi. Huu ndio wa ajabu kupita kiasi. Katiba imeeleza tuna mambo ya muungano. Mambo ya muungano maana yake ni nini? Mambo ya muungano maana yake ni ya pamoja baina ya Zanzibar na Tanganyika, si ndio maana yake jamani? Ajabu sasa, katiba hii ibara ya 98, na bahati nzuri mimi nasema bahati nzuri sana, huyu huyu Bomani wameliona hilo na wakalieleza, halikuzingatiwa. Na ile ripoti yetu sisi ya Karume ya mwaka 2001 ndio hii hapa. Hii tulieleza tatizo hilo na tukatoa pendekezo la kulipatia ufumbuzi, likakataliwa. Tumeelewana? Sasa chini ya mfumo huu ni kwamba Zanzibar wale wabunge tunaowachagua, Sheikh Ali alikuweko bungeni kule, haya anaweza akatueleza zaidi, lakini kwa mujibu wa ibara 98 mambo yote ya muungano yaliyotajwa katika jadwali la kwanza, sheria zake zinapitishwa kwa wingi wa kura za wabunge. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Zanzibar haina sauti katika kuyatungia sheria mambo ya muungano. Jamani, hiyo si ajabu? Hicho si kituko? Wewe ni mshirika katika jambo la muungano. Tena mambo ya muungano ni yale mambo makubwa makubwa. Maana kama ni ujana dume, basi yale mambo ya muungano ndio yamechukua ujana dume wote. Ile sovereignty ndio imechukuliwa na mambo ya muungano. Zanzibar tumebaki kama manispaa. Lakini yanapokuja kuyatungia, umeyatoa, umemkabidhi mwenzako, myaendeshe kwa pamoja, ndio madhumuni yake, si ndio muungano jamani? Lakini kwa mujibu wa ibara ya 98 Ya katiba hii, na hili limesemwa sana, yanapitishwa kwa wingi wa kura. Ina maana mmoja katika washirika wa muungano peke yake ndiye ambaye ana haki ya kutunga sheria kwa mambo ya muungano. Hii ni ajabu, hii ni kituko, hii ni fedheha kubwa kwa muungano huu. Na ipo mifano ambayo sheria zimepitishwa ambayo Zanzibar ilikuwa inazipinga. Moja ni sheria ya Benki Kuu mwaka 96 ilipopitishwa. Sheria ya TRA ilipopitishwa Zanzibar ilikuwa na reservation nyingi zikapita. Kulikuwa na sheria ya Deep Sea Fishing Authority na zote zikapita, na nyingine zinaendelea kupita, hata sheria ya bima na mengine mengi. Kuna sheria merchant shipping, masheria mengi. Yani wewe sasa hivi ina maana mwenzako anatunga kwa mujibu anavyoona yeye inafaa. Ukipenda usipende, ukitaka usitake, hiyo ndio hali ilivyo. Tumefahamu? Tuende katika mzizi wa tano, tunakaribia kumaliza. Mzizi wa tano, tuendelee jamani. Tukimaliza wa tano tunaingia wa sita, wa saba, tumemaliza. Mzizi wa tano ni haki za washirika katika uendeshaji wa mambo ya muungano. Tumekubaliana mambo ya muungano, ndivyo sivyo jamani? Haya mambo ya muungano, hii ni biashara yetu ya pamoja. Ulitarajia kama kweli huu ni muungano, basi yule ambaye atasimamia uendeshaji wa muungano, meneja wa muungano, yaani rais wa muungano, mawaziri, waziri mkuu, kutakuwa na utaratibu ambao upande mwingine nao una sauti katika kushirikisha, katika kumteua, katika kumchagua. Lakini kwa utaratibu wetu wa kikatiba sasa hivi, rais wa muungano anachaguliwa vipi? Anachaguliwa vipi jamani? Rais wa muungano anapatikana vipi? Kwa wingi wa kura za Tanzania yote nzima. Mwaka 2015 bara walikuwa na wapiga kura 15 milioni. Zanzibar wapiga kura 500,000 na ushei. Sasa mimi niambieni, huyu rais ambaye atakuja kusimamia mambo yenu, tena ujana dume wenu na mambo yenu yenye maslahi, huyu kwa kura 500,000 ana haja gani ya kuja kupiga kura, kupiga kampeni Zanzibar? Anahitaji kura ya Zanzibar? Haihitaji. Haihitaji hata kura moja.